Kwa faida ya muda, nikiwa nimetambua na kuheshimu itikadi zote, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tunakutana katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza tukiwa katika maazimisho ya kumaliza awamu ya uongozi ambao tunahitimisha kwa kuchagua viongozi wetu mbalimbali wa mabaraza ya chama, viongozi wa chama ambao tutawapa jukumu zito la kujenga chama hiki kwa miaka mingine mitano. Kipekee kabisa nafarijika kuona baraza la vijana liko vibrant, likiwa na vijana wawakilishi kutoka maeneo yote ya nchi yetu, bara na visiwani. Natambua leo ni siku yenu ambako mngetamani sana kupata safu mpya ya viongozi, kisha pengine mkafurahi na kusherekea. Kwa hiyo mimi nitapunguza sana hotuba yangu, nizungumze machache machache sana lakini ya msingi. Nawashukuru vijana wenzenu wote waliotutembelea kuja kutuunga mkono kutoka vyama rafiki, Chama cha Wananchi CUF na viongozi wetu kutoka chama cha ACT Wazalendo. Natambua uwepo wenu waheshimiwa viongozi, karibuni sana Chadema. Sisi ni familia moja, tunapigana katika kuitafuta haki ya taifa letu. Wakati John Pambalu anakuwa mwenyekiti wa baraza, alikuja kuniona ofisini. Nikamwambia John Pambalu kwamba kama kuna kitu kinapita kwa kasi ni ujana. Nafikiri atakumbuka alikuwa na kina Moza na wenzake. Nikamwambia ujana is highly transitional. Na hili nalizungumza kwa sababu mara nyingi vijana wanafikiri watakuwa vijana milele. Vijana wanakuwa na vibrancy na wakati wote wakisema sisi vijana, sisi vijana. Lakini ukweli ujana unapita kwa kasi sana. Na pale viongozi wetu wa baraza la vijana wanapomaliza uongozi, unawaonea huruma kidogo, kwa sababu wanatoka kwenye uongozi wa vijana wanakuja kwenye wimbi la dunia hapo. Ukimwangalia ndugu yangu Heche, Sosopi, sasa Pambalu na wenzao wote wote wamepita katika dhoruba hiyo. Lakini niwahakikishie, kama ulikuwa kiongozi mzuri kwenye baraza, hiki chama hakitakuacha, kitafanya kazi na wewe wakati wote, kwa sababu chama hiki kinamhitaji kila mmoja wetu. Kwa hiyo niwatie moyo, Mheshimiwa Pambalu, usijiwe mnyonge kwamba nimeacha baraza leo na Mheshimiwa Moza, nafasi zipo, kuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, vijana wa Bavicha. Kwa mujibu wa takwimu za nchi, asilimia 75 ya raia wa Tanzania ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 40. Hizi takwimu zinaweka mzigo mzito kwenye vichwa vyenu kwamba watu wa miaka 40 na kuendelea hatuzidi asilimia 25. Maana yake ni nini? Mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu yako kwenye mikono yenu, yako kwenye mabega yenu, yako kwenye kichwa chenu. Narudia, asilimia 75 ya Watanzania wote ni vijana wenye umri wa miaka 40 kushuka chini. Sasa wenye umri wa kupiga kura ni sehemu ya hiyo asilimia 75. Lakini ukweli ni kwamba wenye umri wa 75, wenye umri wa 40 kuendelea hawazidi asilimia 25.
Maana yake ni kwamba mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu, ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kiuwekezaji, ya kisiasa, yako kwenye mikono yenu. Kwa maneno mengine ya kizungu, mna control the destiny of this country. Sasa kuna jambo moja natakiwa vijana muelewe wakati wote. Na vijana mmekuwa wepesi na wajasiri sana wa kudai haki zenu, lakini mnakosa ujasiri wa kutekeleza wajibu wenu. Swala la haki ni moja. Wingi wenu, majority yenu itakuwa na maana pale kila mmoja wetu kwa nafasi yake atakapotambua wajibu wake, sio tu kutambua haki kwamba sisi ni wengi, sisi ni vijana. Wewe umekuwa sehemu ya vijana, umefanya nini? Unafanya nini? Unajenga ndoto gani kwa vijana wenzako? Tunatambua changamoto zinazowakumba vijana wetu. Changamoto ya elimu, ubora wa elimu, changamoto za afya, changamoto za ajira. Tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa hili inapotea kwa sababu maeneo hayo hayajapewa msukumo wa kutosha kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi tangu tumepata uhuru. Vijana wa Chadema, mnaliadresi vipi tatizo hili? Kama vijana ndio nguvu ya mabadiliko, mnajipangaje ninyi vijana kuwa mobilize vijana ambao ni 75% mitaani, vijijini, vitongojini kuleta mabadiliko katika nchi? Viongozi mnaondoka, mmefanya kazi yenu, kazi kubwa kwenye mazingira magumu. Viongozi ambao mtaingia vile vile kwenye mazingira magumu. Kazi tuliyochagua haijapata kuwa rahisi. Lakini kadri mtakavyokwenda chini, tunataka tuone baraza la vijana linalobadilika, lisiloangalia juu likaangalia chini. Ninyi wote hapa mmekuja hapa kwa sababu ni wawakilishi wa vijana wenzenu kwenye majimbo, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kanda. Vijana wa ngazi ya kata hawajawakilishwa hapa. Vijana wa kata, vijiji, vitongoji, mitaa ambao wako chini ya mamlaka yenu hawajawakilishwa hapa. Mmekuja hapa kufanya jukumu kubwa la kuhitimisha safari ya chaguzi ndani ya chama chetu. Mnapogeuka nyuma kule mnakokwenda ndiko kuna wajibu. Amen. Mnanielewa? Manake mnasikiliza kwa makini. Nataka niwakumbushe wajibu wenu. Tunapokwenda uchaguzi wa mwaka 2025 na chaguzi zingine zote zilizokuwa mbele yenu, kila mmoja kwenye kikao hiki atoke akitambua uzito anaowekewa kwenye kichwa chake. Mheshimiwa Pambalu, kila jimbo hapa limewakilishwa na vijana wangapi? Mmoja. Fikiria, wewe ni kijana mmoja unawakilisha jimbo hapa, una vijana zaidi ya 100,000 kwenye jimbo lako, hawana ajira, wanakosa elimu, wanakosa matibabu. Wewe kama kiongozi unafanya nini? Tuna mabaraza matatu ndani ya chama: baraza la kina mama, baraza la wazee, baraza la vijana. Vijana ndio baraza kubwa kwa sababu linawakilisha wingi mkubwa wa Tanzania. Ili baraza la wazee ni chini ya 25% ya Watanzania. Ninyi ni 75. Tafakarini.
Ni rai yangu uongozi mpya wa BAVICHA kwa kushirikiana na uongozi uliopita. Najua kwenye chama chenu wale viongozi wa zamani mnaendelea kuwatambua kama sehemu ya baraza hadi umri fulani, si ndio jamani? Kina Sosopi, kina Heche, sasa kina Pambalu. Saidianeni na viongozi wanaokuja. Tengenezeni youth program ambayo inaweza ikamobilize youth katika grassroots level. Baraza la wazee, baraza la kina mama, hata lifanye nini kama youth haijajipanga, safari yetu bado ni ngumu. Kwa hiyo vijana, mnapokuja hapa na vibration niliyoiona, jambo jema, vibration hiyo isiishie Ubungo Plaza. Vibration hiyo ipelekeni chini kwenye mamilioni ya vijana ambao wanahitaji kujengwa kwenye tumaini, kwenye mamilioni ya vijana wanaopaswa kuelimishwa kuhusiana na malengo yetu kama chama cha siasa. Natambua na tatizo hili sio la leo. Viongozi wetu wengi wa mabaraza ya vijana wanakumbwa na tatizo moja kubwa ambalo kwa lugha ya Kiingereza unaliita mobility.